Mtazamaji wa S500 TV, tupo na Haji Mboto. Dai bwana, ni muda mrefu sana sijapiga story na Haji Mboto, brand influencer.
Niambie.
Kijana pekee ambaye amepokea kijiti cha Mzee Pembe, unaendelea kukiungurumisha kwenye tasnia ya filamu Tanzania. Habari yako kwanza Mboto?
Mimi niko poa, mambo anasemaje?
Kwema.
Namshukuru sana Mungu.
Bwana, nimepokea salamu, watu wanasema kwa nini Mboto asichukue ile lungu la Mzee Pembe? Nikasema hizo salamu ngoja nimfikishie mwenyewe muhusika. Je, yupo tayari kulipokea rungu la Mzee Pembe? Kwa sababu wenyewe wanazungumza kidogo huko mtaani.
Tunatakiwa tugaiwe vitu tofauti tofauti. Mimi nishachukua shati, Samofi amechukua suruali. Kuna mwingine nafikiri Tini White ndio tunataka tushughulikie swala la yeye kuwa na lungu lile. Kwa hiyo tuko kwenye jambo la kushughulikia ni jinsi gani yeye anaweza akawa na lile lungu na mambo mengine yakaenda.
Okay.
Alafu kuna pensi zake mzee, kulikuwa na kama kireflector hivi, kila mtu tunataka apewe. Kumkojani nafikiri tuna mpango wa kumpatia reflector ile
Ile reflector ya Mzee Pembe.
ya mzee Pembe, ili kila mtu awe ana kitu kimoja cha mzee.
Moja.
Mimi nishachukua shati.
Ah, ile shati lake lile.
Na shati fulani hivi la draft.
Ah, lile alikuwa anavaa kizibao.
Mimi nishachukua. Mimi ndo ninalo sasa.
Okay. Bwana Mboto, taarifa zimekuwa nyingi sana baada ya mchezo wa Young Africans dhidi ya Al Hilal. Ndugu yangu, nilikufuata pale uwanja wa Mkapa mapema, nilikuwa umeshuka pale uwanjani pale, nikasema ndugu yangu nimfuate nikapata mawili matatu. Mboto bwana ukanikatalia, ukaniambia ndugu yangu niache, siko sawa, siko sawa. Yanga hii inanivuruga, inanivuruga.
Sikusema Yanga inanivuruga.
Ah, hukuvurugwa?
Sikusema Yanga inanivuruga kwa sababu kuna watu wengine mlikuwa mnawahoji ambao wao hawakuwa wakizungumza kama wana Yanga, walikuwa wanaleta comedy kwenye hiyo Yanga ambayo imefanya vibaya na ni wana Yanga, na nyinyi mlikubali kuwahoji.
Kusema
Kwa hiyo nikaangalia nikaona na mimi nikiingia kwenye interview hizo hizo na mimi nitaonekana ni sehemu ya hao hao ambao watu wanaona ni kwa sababu haiwezekani Yanga imefungwa. Yanga huwa inafungwa mara nyingi tu. Tunaona Yanga inacheza, inafanya vibaya, inafungwa, ina draw, inafanya nini, tunahojiwa na tunajieleza vizuri. Lakini sasa nilipata kuona mko na waandishi nyinyi waandishi mmeenda kuzungumza na mashabiki ambao yani wao wa Yanga badala ya vitu vile wavifanye watu wa Simba wanakuja kuvifanya watu wa Yanga. Pale ndio niliwatoeni thamani kidogo. Niliwatoa thamani, alafu nikawa nimewafikiria nikasema kwamba hawa jamaa mbona wanaenda kuhoji watu? Yani haiwezekani. Yani wewe unaona kabisa huyu mtu anachokifanya, unaona kabisa kwamba anatoka na jezi ya Yanga, ana jezi ya sio kutoka mchezoni.
kavaa jezi ya Yanga lakini kama kashatoka mchezoni.
Ni alikuwa anafanya comedy na nyinyi mlikuwa mnafurahi. Yani nyinyi mkiwahoji wale mnajisikia raha. Mimi nikaangalia nikasema kwamba hebu ngoja niachane nao, sina sababu za kukaa kuzungumza na watu ambao hata wao wanaonekana wanafurahishwa na hizo hali, kwa sababu yuko mtu wa Yanga anasema mimi sijui hata nyumbani wapi. Hivi kweli kuna huo ushabiki wa kusema kwamba mtu hajui kwake kisa eti Yanga imefungwa? Yanga iliwahi kufungwa goli 5 na Simba. Na watu wakatoka nyumbani vizuri. Subiri basi, umeniuliza swali, ngoja mimi nikueleze kile ambacho nyinyi huwa mnakosea.
Sawa.
Nyinyi huwa mnahisi kwamba kwenda kuwahoji wale ambao wanaozungumza, sisi tunataka mumuhoji kila mtu, kila mtu ahojiwe. Lakini tunataka mkitaka kuwahoji watu watakaoweza kuiponda Yanga au vipi, wawe watu wa Simba, sio watu wa Yanga. Yaani nyinyi mmeona kabisa huyu mtu wa Yanga anaponda, sio anashauri. Unajua kuna muda unamsikia mtu anazungumza kabisa Yanga imefungwa, anakwambia kabisa tumefungwa, tumecheza, timu yetu imecheza vibaya, hatujafurahishwa. Pale mimi nafikiri uongozi au kocha afanye 1 2 3, akifanya hiki na hiki na hiki, yule mtu ni mtu sahihi sana. Lakini anakuja mtu anazungumza kabisa, Yanga si nini, sisi tutakuwa hatuji, tunataka nini? Sasa alafu na nyinyi ndio mnapata ile nafasi ya kwenda kuhoji watu wao wao. Mtu anakwambia mimi siji, manake je, tafsiri ya haraka, manake nyinyi ni sehemu ya watu wanaoihujumu Yanga, wanaohujumu nguvu za Engineer Hersi Said ambaye yeye Engineer Hersi Said anapofikia hatua anasema anapambana mashabiki waje uwanjani, kina Ally Kamwe wanapambana mashabiki waje uwanjani, nyinyi mnakwenda kuwahoji hao watu wanaosema kwamba mimi siendi uwanjani, sitokuja tena uwanjani, alafu mnaenda kurusha kwenye mnatumia platform zenu kurusha hao watu wanaozungumza vitu vya namna hiyo. Maana yake nyinyi mnaenda kukinzana na uongozi wa Yanga, mnaenda kukinzana na watu wa Yanga ambao wao wanaoitakia mema Young Africans, wanaopambana kwamba watu wajae uwanjani. Nyinyi mnaenda kuposti hii kitu, wanaenda kuona watu zaidi ya milioni 2, milioni 3. Wale watu wanaoenda kuona nao wanasema ah, kama huyu kasema aendi uwanjani, basi na mimi mechi ijayo siendi uwanjani. Sisi hatutaki mashabiki wa hivyo. Sisi tunataka mashabiki ambao waende muwahoji, wajieleze, pana mapungufu wayaseme, lakini wanazo sehemu za kuzisemea. Nafikiri wengi sasa hivi, watu wengi wamestuka, wana magrupu ya WhatsApp, wana magrupu yao mazuri sana ya WhatsApp ambayo yanaweza yakaeleza vitu muhimu sana, ambayo bwana Yanga inatakiwa ifanye hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Ushauri, swala la ushauri ni kitu kizuri sana. Yanga mpaka hapo ilipofika ilishapata ushauri mwingi, lakini madongo pia yasikosekane. Madongo au maneno mabaya au utani usikosekane kwa mtani. Labda shabiki wa Simba anapotaka kuizungumzia Yanga, nyinyi mumhoji mnavyotaka, kwa sababu yeye ni wa Simba. Ushanielewa? Anaweza akawa na kitu, anaweza akasababisha kubadilisha. Hata mimi huwa nasemaga kwamba kuna vitu fulani mashabiki wa Simba wanakoseaga kwenda kutukana viongozi. Mimi nimeshapata kuzungumza sio mara moja, sio mara mbili. Kwa hiyo nyinyi mnapowaruhusu watu kuzungumza vitu vya namna hii, tayari mnawakosea viongozi ambao wanapambana watu waje, nyinyi mnarusha kwenye mitandao yenu muonekane kwamba ni hivi. Hilo ni kosa kubwa sana, lakini hilo ni la kwanza. Ila la pili, kuna shida ambayo ipo nimeiona, nadhani hii kama sio TFF bado wale bodi ya ligi washughulikie. Ni vitu viwili. Cha kwanza katika hivi vitu, cha kwanza kabisa ni kwamba nilienda kwenye mechi ya Yanga na Al Ahly, unajua ule uwanja unakarabatiwa. Kukarabatiwa kwa uwanja, vyoo vimefungwa. Sawa bwana, eh? Kufungwa kwa vyoo, vimewekwa zile mobile toilets zile zimewekwa, zilikuwa mbili, ule upande ambao wanakaa mashabiki wa Simba, zile toilets zimewekwa mbili tu zile. Sasa watu wale, umati ule unaweza ukaimili vile vinani vinaweza vikaimili kweli? Watazame kama kuna ukarabati wa namna hiyo, basi waweke yale madude yawe mengi, ili mradi pia kupata nani, kwa sababu niliwasikia kuna mashabiki walikuwa wanazungumza kabisa na watu wengine wanasema kabisa wao si wamefunga hizi, kwa sababu huku upande wa Yanga hakujawekwa kabisa. Upande wa Yanga hakujawekwa kabisa hayo manani hayo madude yale. Kwa hiyo sasa kwa staili hiyo unatafakari, unaona kabisa kwamba hapa pana shida. Mtu anasema mimi bwana, kama vipi, bora hata kama kujisaidia mimi nikajisaidia hapo hapo nje tu, nikae pale nijisaidie, nifanye la kwangu, nisepe. Sasa wengine wakawa watu wanawashauri kwamba hapana, msifanye hivyo, msifanye hivyo, mtakosea. Hilo la kwanza ni kosa ambalo mimi nafikiri kama ni bodi ya ligi ni mapungufu ambayo yapo.
Mapungufu.
Kwa hiyo waangalie mechi kama zile, huwezi kufungia vyoo, na kama mnafungia basi yale mnayoyaleta kuja kusaidia yakidhi na muone kabisa yanakidhi. Sio pesa tu iwe inaingia alafu nyinyi mshindwe kwenda kukodisha. Hilo la kwanza. Lakini la pili ni kuhusu uingiaji wa gari pale uwanjani. Kuna mechi moja ilikuwa nadhani Yanga na nani ilikuwa, sikumbuki Yanga ilikuwa Yanga na nani. Mimi nilifika uwanjani nikawa nimeshakaguliwa nje. Nimekaguliwa nje na kuja kuangalia tena ndani, tiketi yangu ikakutwa tayari ilisha, yani mimi nilishaingia. Yani inaonekana tayari nimeshaingia. Ina maana kwa kauli ya haraka ambao waliokuwa wameniambia wale wasimamizi wa N-card, waliniambia kwamba hii kadi yako imeshatumika au wewe hujalipia. Ni kama mimi nimelipa na tiketi nikaonyesha hadi kwenye simu, kwa sababu mimi huwa nanunua tiketi kwenye simu. Nikamwambia tiketi hii hapa. Mnaponizuia namna hii mnanikosea na kunionea. Tiketi yangu hii hapa. Sasa mbona hii haisomi hapa? Nikamwambia sasa kuto kusoma ni kosa langu mimi, kwa nini lisiwe kosa lenu nyinyi? Mimi nimeanza kuangaliwa nje kule. Kwa hiyo ushauri wangu kwa TFF, bodi ya ligi pamoja na N-card, kinachotakiwa kama ni gari inatakiwa kuingia uwanjani, kuna stika zile maalum. Kuna baadhi ya mechi kubwa, zile mechi kubwa panakuwaga na stika za kuingiza gari ndani, labda Costa hivi au gari ndogo, watu wanaingiza magari yao ndani. Katika kuingiza kwao magari ndani, kuna kuwaga na stika ambayo inaoingiza ile gate pass zile zinazoruhusu gari kupita. Gate pass ipo, Bado tena gari inasimamishwa pale pale, wanaambiwa huyu anatakiwa gari ipite, lakini anakuja mtu anatakiwa sasa aanze kukagua zile tiketi. Yaani kwa watu walio ndani ya hiyo gari, kama ni gari ndogo ama Costa. Kama ni Costa mtakagua hapo, mtawamaliza wote. Matokeo yake panatengeneza foleni kubwa sana ambayo haina faida yoyote wala msingi wowote. Unakuta foleni inaanzia pale kwenye geti kuu la kuingiza magari, inakwenda mpaka kule kwenye mataa ya barabarani kule, ya kutokea pale kwenye mataa yale ya uwanja wa Taifa pale. Kama unataka kwenda Uhasibu, gari zimejaa nyingi, haziwezi kupita. Kwa sababu ya nini? Anatakiwa mtu mmoja mmoja ashuke aanze kukaguliwa. Kazi ya getini ni kaa gate pass. Nyinyi mnahitaji kufanya utaratibu huu, ni washauri bodi ya ligi. Wekeni hao wataalamu wa kukagua hizi kadi, wakakae kule ndani ambako gari iingie, mtu ambaye ameingia kimagumashi, au sio bwana? Mtu ambaye ameingia kimagumashi na tiketi yake inaonyesha kabisa kwamba ni kitu gani, lifanyike jambo. Njia pekee ya kuweza kulifanya hili jambo ni kunini hili? Kuna mageti yale ya kuingia, wanaotaka kuingia VIPB pana nondo pale zimekaa mbili. Kuna wanaoingia kushoto wa VIPB, alafu wao huku wanaenda kwenye mzunguko. Hao wa mzunguko kusimame pia watu ambao wanaokagua zile ticket, waingie pale, waende wakakague, waone wanafanyaje kuhusiana na zile ticket. Mimi nadhani hili linaweza likawa kubwa na zuri na muhimu zaidi kulikoni kukagua nje. Wanapotukagua nje, tiketi zinakaguliwa vizuri, zinaonekana kabisa tunaingia, lakini tukishaingia tena ndani tiketi zetu zinagoma kufanya kazi. Kwa hiyo huku waiache gari tu getini pale, gari ipite, kwa sababu sina kadi ile ya kuingiza gari ndani.
Ya kuingilia ndani.
Ipo ile karatasi ya kuingiza gari ndani, watu waingie ndani. Sasa wakishaingia, sasa huyo mtu akishaingia kule ndani aende akakaguliwe. Mnapotusimamisha pale mnatuchosha wale
Watu wanaokagua pale mlangoni kuingilia pale wapo.
kule watu wapo huku tena tunapewa tena watu wengine watukague tena nje. Sasa yani kadi moja inakaguliwa mara mbili au mara tatu. Mimi nafikiri sio utaratibu mzuri. Watutoe huku kama wanahitaji hilo, watuwekee watu pale ndani wakatukagulie pale ambako sasa mimi nishashuka kwenye gari yangu naingia ndani, naenda kwa ajili ya kwenda sasa kutazama pichi ile pale. Pale wanikague. Lakini ukinikagua huku nje, tiketi inasoma kwamba tayari ishatumika. Ina maana mimi pale ndani panatokea usumbufu wa mara nyingi sana. Hasa unakuta umetoa mtu pesa yako umeshalipa, na N-card wanatushauri tulipe pindi tu tangazo linapotoka. Kwa mfano kama mechi inachezwa, kwa mfano mechi inacheza labda Yanga na timu fulani inacheza labda tarehe 10, 15 huko mbele kwa mfano. Hiyo tarehe 15 huko mbele, mimi natakiwa leo tiketi yangu isome nani kwenye simu isome, nikiingia pale nikiuliza timu gani ambazo zinacheza, Yanga itacheza na timu fulani. Nikilipia pale, mimi kuanzia pale tiketi yangu inatakiwa iwe active. Nje na hapo kuwe na vitu vingine tofauti, lakini wasiende kunizuia mlangoni, niko na gari au tuko na Costa tunazuiliwa. Utaratibu mimi kwangu nauonaga ni mbovu sana, miongoni mwa utaratibu ambao yani unakuta watu wengi wako nje wameshalipa viingilio, lakini hawapati hiyo nafasi ya kuingia ndani. Kwa hiyo swala la vyoo, kuongeza vile vyoo yale ma mobile toilets pamoja na ukaguzi wa ticket, wajaribu kusimamia hilo. Wakifanikiwa kwenye hili wataweza sana, wasipofanikiwa mobile toilet, unajua watoto wengi pale, watoto wa kiuni, unajua wengi wao watu wa kiuni, unaweza ukawakuta watu wameyajaza sehemu, alafu sijui mtaanzia wapi kuyasafisha.
Bwana Mboto, tuongeze tena.